Na kwingineko, shirika la Amref Health Africa kupitia mradi wa Koota Injena linalenga kuwashawishi wazee wa jamii ya Samburu dhidi ya tohara ya mtoto wa kike na ndoa za mapema. Amref inanuia kufaulu kupitia mazungumzo ya kijamii katika eneo la Milima Sita. Mratibu wa miradi huo katika kaunti ya Samburu, Viola Ruto, amesema tayari wazee wamekutanishwa katika mazungumzo ya kijamii maeneo ya Ndoto, Kulal, Nyiro, Wamba na Marsabit. Mwenyekiti wa bodi iliyobuniwa kupambana na tohara za mtoto wa kike nchini Kenya, Agnes Parei, amesema kwamba kutakuwa na hafla moja kubwa mwezi ujao katika eneo la Nyiro ambapo wazee wataitwa.
Kutupilia mbali na wakatutuma katika mlima tano zingine, na hiyo mlima ni mlima Wamba, mlima Loroki, Ndoto, Kulal na Marsabit. Tumefikia hizo mlima zote tano na kuunganisha na mlima wa Nyiro zimekuwa sita na tumemaliza kazi. Tumekubaliana na wazee wa hizi mlima zote kwamba ukeketaji ni tamaduni ambayo inafaa kuachiliwa mbali ama kutupiwa mbali.
Mila ni lazima tuongee na watu na tuelewane na tuwaambie kwamba kuna sheria na tuwaambie madhara ya tohara, na ndio tumekuwa tukifanya hapa na wao. Lakini nashukuru kwa sababu hata na wao wameita wazee kutoka sehemu mbalimbali na tumekubaliana kwamba sasa wao hawatakuwa na namna, hata hawajasema wafanya alternative right, hapana. Wamesema itakoma.
Ameisha na sisi tapata ile serikali ametoa amri na sisi napata hiyo amri.